Kibarua kizito kwa klabu ya Young Africans ambayo inashuka dimbani kukabiliana na Al Hilal Omdurman. Kumbuka kwamba Al Hilal ni moja kati ya timu ambazo ni wababe wa kundi, kwa sababu kwa sasa hivi ana pointi takriban 10 kwenye kundi lake na ana uhakika wa 100% kuweza kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na si kitu kidogo kutokana na hali ambayo Al Hilal alikuwa nayo kipindi hicho na kuendelea kumaintain ubora ambao anaonyesha sasa hivi, imekuwa ni kitu cha surprise sana. Ikumbukwe tu Al Hilal wanashiriki ligi kuu ya Mauritania ambapo imepelekewa ama imechagizwa na machafuko ambayo yapo nchini kwao Sudan, kwa sababu huwezi kucheza mpira sehemu ambayo haina amani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Al Hilal wako nchini Mauritania na ndiko ambako wanashiriki ligi kuu, na of course wana mwendelezo mzuri, wanajiamini sasa hivi wachezaji wanaweza kusajili wachezaji ambao wanawataka wao, kutokana kwamba kipindi kile walikuwa hawawezi kusajili wachezaji wazuri kwa sababu wachezaji walikuwa wanaogopa hali ya Sudani jinsi ilivyo, na obviously ukiingia kwenye masuala ya uwekezaji wa timu lazima uwe na fedha za kutosha, na nchi kama ina machafuko hamwezi kuwa na fedha ambazo zitawapelekea nyinyi kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ukata pia ulikuwa unawakabili sana Al Hilal. Kwa hiyo wachezaji wazuri wakawa hawaendi, wachezaji wanakuwa wanaogopa kwa wanahofia brandi zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lakini sasa hivi mambo ni fresh nchini Mauritania, wamesajili wachezaji wazuri na wanatamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. So Yanga wana kibarua hicho cha kuweza kuwafunga, maana kwa sababu ili Yanga apite anabidi apate pointi 3 ambazo zinatoka kwa Al Hilal na pointi 3 ambazo zinatoka kwa MC Alger ambao wanaenda kumenyana na TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna ugumu kiasi gani kwenye mechi ambayo itakutanisha hawa wababe wawili, namaanisha Young Africans pamoja na Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni dua tu zinaombwa kwa sababu inabidi umuombe njaa MC Alger, lakini pia umuombe bwana umfunge Al Hilal. Kwa hiyo inaleta mushkeli kidogo kwenye hatima ya Yanga kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini sisi kama Watanzania tunaamini kwamba timu hii imejiandaa vizuri kama wawakilishi wa Tanzania kimataifa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote ili kuweza kuhakikisha kwamba furaha inabaki nchini Tanzania na wanatinga katika robo finali. Sio story kwa mnyama Simba kuelekea robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amefanya hivyo mara 4 na imekuwa ni kawaida yake kuweza kupindua meza kwa sababu amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuhimili mikiki mikiki ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo sijajua kwa Young Africans kwa sababu wao wenyewe ni naweza nikasema bado hawajakuwa na uzoefu mkubwa, ingawa waliweza kufika fainali ya shirikisho, lakini hawana uzoefu mkubwa kwenye hii ligi ya mabingwa kuingia robo fainali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone ni namna gani ambavyo watajipanga na wataweza kupata ushindi na kuja kumalizia hapa nyumbani kwa Mkapa. Hii ni NTV.